Siku yake Agri Magui Onzere, mwenyeji wa kijiji cha Manyonyi, Lugari, kaunti ya Kakamega, huanza namna hii anapowachukua mifugo wa majirani wake 7 kuwaelekeza malishoni. Ng'ombe zaidi ya 40, mbuzi na kondoo kadhaa. Ni kazi ambayo amekuwa akiifanya tangu mwaka 1993. Hata hivyo, maisha yake yana historia. Onzere alifanikiwa kuwa miongoni mwa makurutu 300 waliofanikiwa kujiunga na kikosi cha polisi mwaka 1979. Baada ya miaka 14, Onzere akatwikwa jukumu la kuwa miongoni mwa walinzi wa viongozi mashuhuri nchini akiwemo rais.
Sasa mimi nilikuwa katika G Company ambaye ilikuwa inachunga VIP nchini Kenya. Nimewahi kuchunga marehemu Profesa Saitoti, kachunga President Moi, nikachunga Mheshimiwa Kibaki retired na wengi.
Chombo kilianza kwenda mrama mwaka 1993 wakati mfumo wa vyama vingi ulichipuka vikibuniwa kuwa pinzani kwa chama kilichokuwa kikitawala wakati huo cha KANU. Siku moja ambayo hajawahi ifuta kwenye fikira zake ni wakati mmoja alipokuwa likizoni na kupokea mtumwa na ujumbe huu.
Nilitumwa tu kijana mmoja ambaye tulikuwa nafanya kazi naye, alikuwa anaitwa Shifoko. Kaja mpaka nyumbani akaniambia nahitajika Kabarak. Nikaona pengine huwa ni kawaida, nikiwa leave nilikuwa naweza kuitwa niende kufunza wenzangu huko Magadi.
Alipofika mahali pake pa kazi huko Kabarak alivyohitajika, akakumbana na uhalisia huu. Alikuwa amepigwa kalamu.
Kufika Kabarak nikakuta vyombo zangu za kazi, uniform, sanduku na vitu vingine vimewekwa kando na vyangu vya kiraia vimewekwa kando. Na usiku huo huo Land Rover ikaitishwa kutoka GSU headquarters Ruaraka, nikapeleka GSU headquarters. Kufika huko nikaambiwa kazi imeisha ama ni face court martial kwa sababu nimejiunga na chama cha upinzani na huku nachunga wakubwa. Hivi kwamba ati nimeungwa niwapige wakubwa wa marisasi.
Ndivyo maisha yake yalipochukua mkondo tofauti alipoamua kurejea mashambani. Fikra zikamwelekeza kuwa mfugaji.
Na nikaona majirani zangu wengi hawana wachungaji. Sasa wenyewe waliamua kulingana na uchungaji wangu na ulinzi wangu wa ng'ombe, wakaamua kunipatia ng'ombe zao niwasaidie.
Onzere mwenye umri wa miaka 59, mwanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Mbale, anasema pato la karibu shilingi 10,000 anazopata zimemwezesha kuikimu familia yake ya watoto 9 hadi sasa, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha. Anasema japo pato ni kidogo, kazi hino imempa utulivu wa mawazo na hajutii,
Hakuna stress nyingi, hakuna ugomvi na yeyote, na unaishi ukiwa uko huru zaidi kuliko maisha ambayo ni ya kiaskari. Lazima ukitaka kufanya chochote uombe, unyenyekee, mara unanyimwa, stress zinakuwa nyingi. Unawekwa kazi ya lazima ili ukose fahamu kabisa ya kufikiria chochote kuhusu nyumbani.
angalau kuliko ya zamani iliyokuwa na mshahara kiduchu.
Mshahara ilikuwa ni kidogo wakati ule nitoka huko. Ilikuwa ni 3,600 ikiwekwa na allowance ya presidential 601. Sasa mshahara ilikuwa ni 3,000 peke yake. Hizi 3,000 unakuta kwamba meza zimepangwa hapo, mara tunachangia mtoto huyu, mara tunachangia ofisa fulani. Basi na ilikuwa ni lazima mpaka utachanga. Kuja kutoka pesa za mwisho huko na shilingi kama 900.
Kudhihirisha utulivu huu,
Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni mwaka 93 nilipodungwa sindano. Na hadi wakati huo, kutoka wakati huo hadi wa sasa, sijawahi kudungwa sindano wala kumeza tembe yoyote ya kidaktari.
ama kwa kweli, mlango mmoja unapofungwa huna budi kujaribu kubisha mwingine badala ya kupoteza matumaini. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.